Unajua. Kwa hiyo kuwa na ndugu amefariki akaondoka, atakueleza nini maana ya udugu. Ndugu zangu, udugu ni kama wasemavyo Waarabu, akhuka tu'tihi wa yu'tik wa ta'khudhu minhu wa ya'khudhu mink tattafiqu ma'ahu wa takhtalifu tu'atibhu wa yu'atibuk thumma tastalihun wa fi akhir an-nahar tadhakuna tasmaruna. Ndugu yako si malaika, mtakosana, mtabishana, mtafukuzana Kiswahili, mtatukanana, lakini ni mchana. Ikifika jioni yale imekwisha. Mnakaa kitako pale pamoja, mnakunywa chai au mnakunywa kahawa au mnafanya jambo gani, mnatazama TV, mnamshukuru Mwenyezi Mungu, siku imekwisha, maisha yanaendelea. Huo ndio udugu. Ndugu hawana ugomvi wa kuendelea, ndugu hawana ugomvi wa kununiana katika Uislamu, na ni haramu Muislamu kununia ndugu ya Muislamu. Imekuja hadithi sahihi kabisa, hadithi sahihi. Mtume anasema nini? La yahillu limumini an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, si halali. Na Mtume akasema si halali, maanake ni haramu kwa Muislamu kumnunia ndugu yake zaidi ya siku tatu. Kaifu Mtume wa Mwenyezi Mungu aseme haramu moja kwa moja? Kwa sababu sisi malaika. Kaifa aseme zaidi ya siku tatu, aseme siku mbili au moja? Naam, kwa sababu akikuudhi siku moja, mkimbie, mwepuke, mnunie, useme naye. Siku ya kwanza atambue kosa lake, siku ya pili ajute, ikifika siku ya tatu mtafute ndugu yako. Kuanzia pale kumnunia ni haramu, lazima useme naye, umenikosea, sikupenda umefanya, si vizuri, unapata dhambi, leta istighfara, umeniudhi, umekosea Mwenyezi Mungu. Mnazungumza, mambo yanamalizika, maisha yanaendelea. Hivyo ndio ndugu ambavyo natakiwa muwe. Ndugu ni yule ambaye kwamba anabeba upungufu wako, anabeba udhaifu wako, anabeba tabu zako, anajua sasa ndugu yangu huyu ana matatizo ya sukari, basi atakayofanya ni kwamba bwana, keshamaliza sukari yako, anakuchukulia excuse, anakuondolea lawama. Ndio ndugu unavyotakiwa kuwa, sio tit for tat. Huo si udugu. Ndugu ni yule kwamba anabeba udhaifu wako, anakujua sasa kama ndugu yangu huyu ana tatizo fulani, basi mimi namchukulia hivyo. Ndio ndugu mnavyotakiwa. Ndugu anaficha aibu zako. Una matatizo, una mashaka fulani, basi ndugu ndio anabeba aibu zile. Kama ni kukustiri kwa kukubeba kwa kwenda hospitali, kama ni kufiri kwa kuficha aibu zako, kama ni kukustiri kwa kufanya kadha kadha, kwa pesa, kwa uwezo, yeye ndugu yako anafanya mambo kama hayo, ndio udugu. Ndugu anakuja baada ya baba na mama, ni ndugu, kama Mtume alivyosema kwa mmoja katika masahaba, birra ummak, mfanyie wema mama yako, wa abaka, na baba yako, wa ukhtuka, na kaka yako, wa akhaka, wa ukhtuka, na dada yako, wa akhaka, na kaka yako. Mtume akasema thumma adnaka fa adnaka, kisha wanaofuatia baada ya watu wanne hao. Ni ndugu huyo, anakuja baada ya baba na mama, anakuja ndugu. Na ndiyo maana katika Qur'an tukufu Mwenyezi Mungu Jalla waala alipozungumza juu ya kadhia siku ya Kiyama, uzito utakapokuwa siku ya Kiyama, watu watakimbiana. Lakini katika kule kukimbiana Mwenyezi Mungu akatoa aya akasema, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, kaanza na ndugu. Kwa nini asianze na baba alokuzaa akakulea akakusomesha? Kwa nini asianze? Laisa alhimlu, huu si mzigo, hadha akhi, huyu ni ndugu yangu. Angalia maneno 1945 katika World War II, katika vita vya pili vya dunia mwaka 1945 Marekani ilipiga Japani. Katika mabomu yaliyoteremshwa kule watu wengi wakafa. Mtoto mmoja mdogo tu miaka labda 12 akaonekana kabeba katika mgongo wake, kambeba mtoto mwingine mdogo kaka kuliko yeye. Yule mtoto kesha kufa, kesha kaa hivi na ananuka, kesha kufa, kishaanza kuoza, anatembea yule kijana. Basi akakutana na askari wa Kimarekani, akamwambia, wewe mtoto nini unatembea na mzoga namna hii, mzigo mzito namna huu? Kijana akamwambia, la, laisa bihimli, huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, laisa alhimli, huyu ni ndugu yangu. Hata ukiangalia katika habari za World War II katika Google au katika YouTube, ukiangalia alhimlu, laisa alhimlu, ukiandika hivyo utakuta laisa bithaqil, si ndugu, si mzito, huyu ni ndugu yangu. Huyo ndio thamani ya udugu. Mtoto huyu ametufundisha. Wajapani wameichukua picha ile mpaka leo ipo.
Ukiangalia utaikuta mpaka leo ipo katika Google, katika YouTube inaonyeshwa, wamechukua kama ni wameweka kama ni kitu cha kuwashajiisha namna gani kijana yule alipokuwa na huruma na wivu na ghera ya nduguye, kisha kufa, lakini kwa sababu ni nduguye hawezi kumwacha siku moja kumtupa. Tayib, katika kuonesha udugu ulipokuwa mzito, pande za miji ya Sham zamani sana kulikuwa na kijiji ambacho kwamba watu walikuwa wanatumia maji kutoka katika kisima kimoja kirefu, kile kisima, na hii ndio zamani zamani ilikuwa hivyo. Sasa katika kijiji kile, kile kisima kilikuwa kimoja tu, lakini kirefu sana. Bahati mbaya sana kile kisima ikawa watu kila wakitupa ndoo kuchota maji, ile ndoo hairudi tena, inarudi kamba tupu wakivuta. Wakastahamili mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sema hapana, huku lazima kuna tatizo. Inakuwaje unaingizwa ndoo na kamba, lakini ukivuta na kuja kamba tupu, kuna tatizo gani huku? Wakakaa kikao kijiji kile, wakasema jamani, lazima tutafute mtu tumfunge kamba ende chini akaangalie kuna tatizo gani, kwa sababu tutakufa na kiu. Kisima ndio kimoja tu na ndio kuna tatizo. Wao dhana yao kwamba kule chini kuna majini, kule chini ya kisima kuna majini, wanafanya mambo yake. Kila anayeambiwa kuingia chini anakataa. Akapatikana kijana mmoja sema, mimi nitajitolea, nitakwenda chini, lakini nina sharti langu moja, ni kwamba katika wavuta kamba lazima mkamtafute ndugu yangu naye awe miongoni mwenu. Wakashangaa sana watu wa kijiji, wewe bwana, wewe hapa kuna wanaume, kuna vikaka hapa, kuna watu wenye, kuna body builders wenye nguvu za kabisa, watakuvuta mara moja, ndugu yako wewe atakusaidieni? Kusema hapana, mimi nataka lazima, kama si ndugu yangu, ndugu yangu hayupo, msiingie, kwa sababu yeye wanamhitaji. Wakamtafuta ndugu yake mpaka wakampata, wakamleta. Bwana, kuna kadhia kadha kadha kadha, na wewe uwepo. Ndugu yake alikuwa mtu wa kawaida tu, sio kama na kifua kikubwa wala nini. Basi ikatupwa kamba ile, akaingizwa jamaa wale mabwana wakakaa chini ya nje ya kisima pale na kamba wanakururia. Ikaenda kamba chini, wakaambizana kwamba ikifika chini nikitikisa mtu ndo mtafuta. Yule bwana akaenda kule chini na visomo vyake anasoma, maana anafikiri kuna jini. Akafika kule, anafika kwenye maji, anazikuta zile ndoo zipo zimefunguliwa, na juu ya ndoo kuna nyani kima tumbili. Si mnamjua tumbili eh? Mnyama ana akili kama binadamu. Yule tumbili ikirushwa ndoo haraka haraka anaikamata ile ndoo, alafu anafungua ile kamba, anaiweka ndoo, anakalia ile ije sijakazama yeye. Si mnanielewa jamani? Zile ndoo yeye anafanya nini? Mwega asije akafanya nini? Mbona hamuongei jamani? Asije akafanya nini? Akazama. Yule bwana kufika chini, huyu anatesa kijiji kizima huyu. Huyu anatesa kijiji kizima huyu. Basi akamchukua yule tumbili akamweka katika bega hapa, kisha akatikisa kamba, watu wavuta juu, watu wakaanza kuvuta juu. Kumbuka katika wale watu kuna watu wanne na watano ni yule ndugu yake. Wanavuta kamba, wanavuta kamba, wanavuta kamba, wanavuta kamba. Mnyama ndo mnyama tu. Alikuwa anakaribia kufika, ona hawa watakuja kamatwa juu, akakaa juu ya kichwa cha yule jamaa. Sasa jamaa wanavuta, wanaona anakuja tumbili. Kila kuvuta anaona kichwa cha tumbili kuja kuja. La, ndo jini lenyewe linapanda lenyewe sasa. Wakaachilia mbali ule kamba, watu wakaenda mbio. Si mnanifahamu sio? Yule nduguye yule akavutwa, maana akawa peke yake. Na yeye si mtu mzito hivyo, akavutwa mpaka katika mdomo wa kisima pale. Kang'ang'ania, anavuta, anavuta, anakataa. Hakuachia kamba hata siku moja. Na kama angeliachia kwa urefu wa kisima, yule nduguye angekwenda chini akapigwa na kuta, angefanya nini? Angekufa. Pale ndio walipojua thamani ya ndugu. Yule ndugu yake alisema kwamba mimi hata siku moja kama ni kuingia katika kisima tutumbukie sote, na kama kokote kokote, siwezi kumwacha ndugu yangu akaangamia. Akavutwa mpaka katika mdomo wa kisima pale, vuta nikuvute, lakini akafanikiwa, akavuta juu. Kuja juu akamwambia, je, si nilikwambieni mimi ndugu yangu lazima kuwepo, na maana kama ndugu yangu mngefanya nini? Mngeniua, mngenimaliza. Huyo ndio ndugu zangu, kwamba lile lingekuwa jini liko tayari apambane nalo, lingekuwa shetani yuko tayari apambane nalo. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya ndugu yake.
Unatakiwa uwe katika kila hali ya kumlinda ndugu yako, na ndio maana wakasema warau akhuka dhahruka, ndugu yako ni kama mgongo wako wa kuegemea. Ukivunjika mgongo wako ni kwamba huna maisha. Ndugu yako akifa, maanake maisha yako nusu yameondoka. Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi alikuwa katika watu viongozi wakati wa enzi zake. Inasemekana Hajjaj aliwakamata watu watatu, walikamatwa wamefanya makosa, wakahukumiwa kutaka kuuawa, na wakati huo ilikuwa hukumu inatolewa katika amama nas, mbele za watu, yani gidamu nas wanatoa hukumu. Ikaonekana siku ya hukumu ile, baada ya kuhukumu wale kuuawa, kuna mwanamke mmoja analia sana mpaka wale walinzi wakamlahi, wakamwona kwamba huyu mama mbona analia sana? Wakamfuata wakamuuliza, mama, nini kinakuuliza mno? Akamwambia, mimi hawa wakiuawa mimi nimekwisha. Kwa nini? Asema kwamba hawa wote ndio mwega wangu mimi. Huyu mmoja ni mume wangu, huyu mwingine ni mwanangu mdogo huyu, na huyu mwingine mume wangu. Kwa hiyo hawa wakiuawa, mimi maisha yangu tena duniani yamekwisha. Maanake mwanamke akiwa mdogo anakuwa chini ya uongozi, usimamizi wa nani? Wa mume. Akiachwa anarudi kwa ndugu yake, chini ya usimamizi wa nani? Wa kaka yake. Na akishakuwa mzee anakuwa chini ya usimamizi wa mwanawe. Kwa hivyo zote chini ya usimamizi wa mwanamume. Hawa watu watatu nikiwamaliza, maisha yangu yamekwisha. Akapelekwa kwa kiongozi Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj akamwambia, mama, nimekusikia, lakini mimi nakupa choice. Nitawasamehe, nitakusamehea mmoja abakie, wawili nawaangamiza. Sasa nakupa choice, chagua katika wawili watatu hawa, mmoja tu ndio ninakuachia na kusamehe, namsamehe kwa ajili yako, wawili na wamaliza. Yule mama akachekecha, akamwambia, hapa muda hautoshi, lakini ingekuwa muda unatosha ningesema jamani, nyie, hebu ingekuwa wewe ungesemaje? Wewe ungesemaje? Lakini muda hautoshi na mazungumzo ni mengi. Mama akasema, mimi namchagua mume wangu, nani, ndugu yangu ndo aachiwe. Wakashangaa sana, wame huyu kaka anamwacha mwanawe mdogo auawe, hata hajapata maisha, hata hajaoa, mtoto mdogo kabisa auawe. Huyu mama kweli katili, anashindwa kumchagua mume wake, mume mwenye kumpenda, aliyemuoa, akamposa, akamuoa, kakaa naye kwa mapenzi, anamwacha auawe, atakwenda kumchagua ndugu. Huyu mama sijui vipi. Hajjaji akashangaa sana na jambo lile, akamwita mama akamwambia, mama, hebu nieleze nini siri ya kumchagua ndugu yako mbele ya mwanao na mumeo? Akasema maneno haya, akasema kwamba azauju mawjudun wal ibnu mauludun wal akhu mafqudun. Ya sayyidi, ewe bwana wangu we, azauju mawjudun, mume hupatikana, mume yupo, mimi madhal ni hai, akifa huyo mume akiuawa, hata nitapata mwingine atanioa, mume yupo. Wal ibnu mauludu, na kama nitaolewa mimi nitazaa, mimi sio tasa, kwa hiyo mtoto nitapata mwingine. Lakini wal akhu mafqudun, ama ndugu siwezi kumpata tena akiondoka. Kama ni baba akishatangulia, mama akishatangulia, nani atanzalia mwingine awe ndugu yangu? Ndugu ndio yule ambaye kwamba atakuja kusimama mimi alinde mume mwingine. Ndugu ndio yule kwamba atakuja kusimama mimi aangalie wanangu na kizazi changu. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Angalia ndugu zangu, uzito wa ndugu. Kutokana na maajabu haya, Hajjaji Athaqafi akajua mwanamke huyo na akili sana, akamwambia akili yako imezibua akili yangu, na kwa sababu hiyo na wacha wote huru kwa sababu ya jawabu lako. Sallu ala nabi. Thamani ya ndugu. Nadhani ingekuambia wewe ungemchagua mke, bwana manake mpenzi wangu habibti, manake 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 manake, unajua mimi tumetoka mbali, mmetoka mbali wapi? Maana ndio maneno yetu hayo. Tumetoka mbali, tumetoka mbali. Qur'an tukufu ndugu zangu inatueleza kisa cha watoto wawili wa Nabii Adam. Ukirudi katika sura Al-Ahzab, subhana, sura Al-Maida, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba watlu alaihim nabaa ibnai Adam bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu In basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak inni akhafu Allah. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu Muhammad, watlu alaihim, wasomee umati wako naba ibnai Adam, habari ya watoto wawili wa Nabii Adam, wasomee. Mwenyezi Mungu anatutaka sisi umma huu tupate mafundisho toka katika kisa cha watoto Nabii Adam. Tayeb, mafundisho gani? Ndio haya tunazungumza sasa, mafundisho ya ndugu wawili ambao kwamba waligombana kwa sababu ya mwanamke mmoja. Mwenyezi Mungu akamkubalia kwa sababu alikuwa ni mkweli, na mwingine akamkatalia kwa sababu alikuwa ni mbaya. Yule ambaye alokubaliwa sadaka yake akamwambia, la in basatta ilayya, ewe ndugu yangu we, ukiinua mkono wako kutaka kuniua mimi, hata siku moja siwezi kuinua mkono wangu kukupiga ndugu yangu, siwezi, siwezi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Rabbal Alamin. Yule bwana anaitwa Qabil akamuua ndugu yake anaitwa Habil, akamuua. Baada ya kumuua, Mwenyezi Mungu anatupa ibara mbili. Ya kwanza anasema fa asbaha min alkhasirin, Qabil akawa miongoni mwa watu ambao kwamba wamekula hasara. Kumbukeni Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wasomee umati wako. Yani sasa tunaambiwa hivi kwamba mtu ambaye ana ugomvi na kugombana na nduguye, mtu huyo kala hasara. Ibara ya kwanza. Ibara ya pili, wa asbaha fa asbaha minan nadimina, akawa katika watu ambao kwamba wamejuta, watu wenye majuto. Ina maana nini? Kwamba mtu ambaye kwamba ana ugomvi na nduguye, huyu ni mtu ambaye kwamba atakuja kujuta karibuni tu. Hii ni Qur'an ndugu zangu, si maneno ya kutunga. Qur'ani, rudini katika Suratul Maida, kisa hichi kimeelezwa wazi kabisa, kinasoma mpaka siku ya Kiyama, habari ya ndugu wawili namna gani Mwenyezi Mungu alivyotueleza. Ndugu zangu, tunatakiwa tuwe kama Nabii Yusuf. Nabii Yusuf ndugu zake walitaka kumuua, wakamtia kisimani, akauzwa, akakaa jela, kapata madhila mengi Nabii Yusuf. Mwenyezi Mungu katika kueleza kisa Nabii Yusuf anakuambia nini? Nahnu nakusu alaika ahsana alqasasi, Muhammad, tunakuhadithia kisa kilikuwa kizuri. Katika kisa hiki, rudini katika sura Yusuf. Nabii Yusuf mwisho anawaambia ndugu zake, la tathriba alaikum alyawm, msiwe na wasiwasi, hakuna taabu juu yenu leo. Watu waliotaka kumuua, watu waliomtumbukiza kisimani, watu waliomdanganya baba yake Nabii Yaqub, watu waliomchukua nduguye vile vile Binyamin, watu waliofanya mambo chungu zima, wakamsababishia kukaa jela, wakamsababishia kuuzwa kama mtumwa. Lakini kwa sababu ni ndugu zake, anaambia nini? Msiwe na wasiwasi, la tathriba alaikum alyawm. Na kisha anawaombea dua, yaghfiru Allahu lakum, Mwenyezi Mungu atakusameheni. Maana mimi nishakusameheni, mimi nishakusameheni, na Mwenyezi Mungu afanye atakusamehe. Hivi ndivyo natakiwa mtu awe na nduguye. Ndugu zangu, anayekata udugu na nduguye ni mtu ambaye hatoingia peponi. Very simple, tuseme lugha nyepesi, haingii peponi mtu ambaye kwamba anakata udugu. La yadkhulu aljanna qati', Mtume akasema anaingia, anayekata udugu haingii peponi. Al-Imam Sufyan akasema qati' rahim, maana mtu ambaye kwamba anamkata ndugu yake haingii peponi. Ende Maka mara 200, akahiji mara 100 kadha, afanye umra, asali, afanye ibada zote na afanye, lakini kwa sababu anakata udugu haingii peponi. Mtume akasema hivi, hadithi sahihi kabisa ambayo hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha, hadithi muttafaqun alayhi, Imam Bukhari, Imam Muslim, haina shaka yote. Mtu mmoja katika wakati wa salafu saleh alipigana na nduguye akamuua, akahukumiwa naye kuuawa. Kabla ya kuuawa, akaja shekhe mmoja katika maulama, akaja kumweleza, akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, aghdabta rabbaka, umemuua nduguyo. Jambo la kwanza kabisa umemwaga damu, umemkasirisha Mungu wako. Pili, wa anqasta adadaka, umepunguza idadi yako. Ukimuua nduguyo, yani ukimkata nduguyo ni kwamba umepunguza idadi yako, umepungukiwa. Wakasamta dhahraka, umevunja mgongo wako wa kuegemea, pahala pa kukusaidia umepaondoa.
Washamamta aadaa fika, na umewafurahisha maadui zako kwako. Ndugu zangu, mtu ambaye kwamba hasemi na nduguye anajidanganya bure kwamba na marafiki. Wale wale marafiki wakikaa pembeni wanamsema kwa sababu yeye ni mpumbavu. Nasema hata ndugu yake asemi naye, ana imani gani? Hata ndugu yake asaidii. Wale wale ambao unadhani rafiki zako wanakaa pembeni wanakusema kwa sababu wewe ni mpumbavu, kwa kukosana na nani? Kukosana na ndugu yako. Na kumkasirikia nduguyo, ikifika mwaka useme naye ni kama umemuua. Mtume akasema man hajara akhahu sana, anayemhama nduguye akamnunia, kamblock. Siku hizi kuna simu, hata simu hutaki, unamblock. Ukimblock ndugu yako mwaka mzima, Mtume kasema ni kama uliyemuua. Kasafa kidamihi, Mtume kasema, au kama safaka damihi, kama mtu ambaye kamwaga damu yake. Na inajulikana anayeua na anayeuawa nani mbaya? Waislamu, mbona mnakuwa wazito wa kusema? Anayeua na anayeuawa nani mbaya? Anayeua. Kwa hiyo ukimnunia ndugu yako mwaka mzima, Mtume akasema ni kama uliyemuua, maanake wewe kama uliyeua na yeye ni kama aliyedhulumiwa. Hadithi vile vile ilikuwa sahihi. Bali anayekosana na nduguye, hata hizi dua tunazoombwa kila baada ya sala na kila baada ya mambo ya kheri, yeye hapati. Mtume akasema tuftahu abwabul janna kila yaumi ithnain, kila siku ya Jumatatu milango ya pepo inafunguliwa, wal khamis, na kila siku ya Alhamisi milango ya pepo inafunguliwa, rehema zinashuka. Mtume anasema fayughfar fi dhalika yawmain, katika siku mbili hizi Mwenyezi Mungu anawasamehe likulli abdi, kwa kila mja ambaye kwamba hamshirikishi Mwenyezi Mungu, illa man kana bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye kwamba yeye na nduguye wana ugomvi. Mwenyezi Mungu anasema fayuqalu, patasema undhuru hadhaini hatta yastaliha, watu wawili hawa waliogombana hawa waacheni mpaka wapatane. Hata rehema Mwenyezi Mungu hawaipati. Watajidai kuswali, wajidai kufunga, bure bileshi, Mwenyezi Mungu rehema zake hawazipati. Tayib, kwa nini tunagombana na ndugu zetu? Sababu kuu ziko mbili kwa tatu. Kwanza, mali. Ndugu zangu, mali ndiyo ambayo kwamba inatufanya tugombane na ndugu zetu, na hili nalisema wazi kabisa kwa sababu kesi ziko nyingi hapa hapa Kariakoo, majumba chungu zima hapa yana ugomvi, kesi ziko mahakamani. Mtu anasimama katika mahakama akashtakiana na ndugu zake. Hebu jiulize, una akili kweli wewe? Wanasema wenye kujua kwamba idha ntasara ala akhika falam tantasir ala ahadi, ukishindana na ndugu yako ukamshinda, wewe hujashinda ndugu yangu, wewe umeshindwa. Nduguyo si wa kushindana naye, nduguyo ni kwamba kuna kitu anataka unacho wa kumpa. Ukiona unashindana na nduguyo, jitilie question mark, una imani ama huna? Kwa sababu ni vita. Mwenyezi Mungu ameiweka mali ya mirathi iwe ni msaada kwa wale vijana ambao wameachwa na baba aliyefariki. Mwenyezi Mungu ameifanya mirathi iwe ni msaada kwa ndugu na watoto walioachwa. Leo ili watoto wapatane, akiwaachia mali na hasa majumba, watoto ni ugomvi na kulaaniana na kushtakiana, imekuwa mtihani. Na ndugu zangu, katika jambo la mirathi Mwenyezi Mungu hataki hata siku moja masahaba. Ukirudi katika surati Nisa aya 11, Mwenyezi Mungu ameitawalia mirathi, na mwanzo kabisa anasema kwamba yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anakuhusieni juu ya watoto wenu. Kisha Mwenyezi Mungu anataja mafungu ya mirathi, na mwisho kabisa asema nini? Tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu ya mirathi. Umeambiwa pata kadha, huo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wa man yataadda hudud Allahi faqad dhalama nafsa, anayevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu huyo akadhulumu nafsi yake mwenyewe. Ndugu zako unawadhulumu ya mali ukuchuma wewe, wewe umeikuta tu, huzingatii aliyeichuma kafa kaiacha, unakuja kugombania wewe. Wewe una akili kweli? Unagombania kitu ambacho si chako. Allah anasema wazi kabisa, tilka hududullah, hiyo ni mpaka Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu Mwenyezi Mungu alipofunga juu ya mambo ya mirathi akasema hivi ya kwamba waman yasi llaha wa rasula wa yataadda hududa, na yule ambaye kwamba anamwasi Mwenyezi Mungu katika jambo la mirathi akavuka mipaka ya kutaka kudhulumu nduguze, yudkhilhu naran, ataingizwa peponi, ataingizwa motoni. Motoni wazi kabisa, hakuna kuficha. Mwenyezi Mungu afichi. Hii ni aya ya 14 katika aya za mirathi katika surati Nisai, yudkhilhu naran, ataingizwa motoni kwa kuchupa mipaka Mwenyezi Mungu, khalidan fiha, akawe milele, walahu adhabun muhin, atakuwa na adhabu ya kuumiza. Leo hii mahakamani kuna kesi ya Waislamu wanashtakiana, kaka mkubwa na wadogo na mdogo. Na nikupeni siri, ukimuona mtu yeye ndo msimamizi wa mirathi halafu anasema kwamba kwanza subirini kidogo, unajua kuna ndugu zetu, unajua kuna dada yetu, unajua kuna kitu gani, ujue huyo mwizi huyo anataka kuibia wenziwe. Mwenyezi Mungu kaamrisha mtu akifariki, jambo akisha kuzikwa, pakitolewa madeni pale pale kwenye hesabu ya mirathi, kila mmoja apate fungu lake, atazame maisha yake. Ukimwona mtu anachunga sana na kataa kugawa mirathi, huyu mwizi, ana interest na mirathi ile kuliko wenziwe. Kwa hiyo ndio maana anapinga mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza lililopelekea ndugu kukhtilafiana ni mali, na Mwenyezi Mungu anasema wazi kabisa, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara, hakika wale wenye kutumia na kula mali za urithi za mayatima wajijua kwamba wanakula moto moto, kisha wasaslauna saira, na wataingia katika moto. Subhanallah, nduguyo dada yako unakwenda sema naye mahakamani kwa sababu ya mali ya mzee. La ilaha illallah. Jambo la kwanza ni mali. Jambo la pili ni mke na mume. Wengi tumekuwa tumezama, sijui ndio katika mapenzi au sijui vipi. Mtu yuko tayari apambane na ndugu yake na kaka yake kwa sababu ya mume au kwa sababu ya mke. Anamsikiza mkewe dhidi ya nani? Dhidi ya ndugu yake. Anamwendekeza mkewe dhidi ya ndugu yake. Anasahau kwamba kabla ya kumjua mke, ndugu alikuwa naye. Anasahau kwamba ndugu wa mke ni chaguo lake yeye. Ndugu ni chaguo la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuchagulia ndugu wa kukupa. We mwenyewe ukipata akili unachagua mke wa kumuoa. Mke ukimchoka utampa talaka umwache. Ndugu hata umchoke unaye yule mpaka kufa kwenu. Kwa hiyo ukimwendekeza ndugu, ukimwendekeza mke au mume dhidi ya ndugu yako, umekula hasara ndugu yako. Jitambue, jielewe. Ukiona mkeo anaingia kati yako wewe na ndugu zako, mwambie tafadhali, mke wangu, wewe una haki zako vizuri sana, unafahamika, una mipaka yako. Masala ya mimi na ndugu zangu tuachie wenyewe. Tafadhali huko usiingie. Huyu ni dada yangu, huyu Mungu kanichagulia mimi ndo dada yangu, hujanichagulia wewe. Tafadhali sana, huku usiingie. Mwambie hivyo, atakuelewa. Lao ukimwacha atakutia maneno, akutie maneno, akutie maneno, utahasimiana na utagombana na ndugu zako pamoja na dada zako. Na sababu ya tatu ni watoto. Watoto washakuwa wakubwa, wanamtia pampu baba yao mpaka anadhulumu mirathi kwa sababu ya dhidi ya ndugu zake watoto. Na ukiangalia ndugu zangu, mambo yote matatu haya yanapelekea ndugu kufisidika. Yote Allah katueleza wazi ni mitihani, lakini tunajisahau. Ukianza na mke, Mwenyezi Mungu anasema nini? Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika miongoni mwa wake zenu, miongoni mwa waume zenu ni mitihani kwenu, na miongoni mwa watoto wenu ni mitihani kwenu. Tahadharini. Mwenyezi Mungu atuambia wazi kabisa. Ama mali vile vile hapa anasema nini? Inama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Sasa ndugu yangu, unakuja kuchukua mtihani na Mpaka unagombana na ndugu zako kwa ajili ya kitu ambacho Mwenyezi Mungu akwambia huu ni mtihani. Ndugu zangu, tunaghafilika sana, lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala katika masala kama haya. Katika masuala ambayo siku ya Kiyama itaulizwa, masuala mawili ni juu ya mali. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema katika hadithi sahihi, ataulizwa mtu wa maluka, na mali yako, min aina iktasaba, umeichumaje? Wa fima anfaqta, na umetumiaje? Hebu fikiria wewe ambaye umegombana na nduguzo kwa sababu ya mali ya mirathi kwa dhulumu. Hivi kweli Mungu akikuuliza utamjibu kwamba mali hii mimi niliwazidi ndugu zangu mahakamani nikaipata mie? Waislamu mnafahamika, lakini Waislamu, salamu alaikum, mnafahamika? Masuala siku ya Kiyama makubwa mawili katika mali. La kwanza, hii mali yako umeitumiaje? Utafungua mdomo wako mwambie Mwenyezi Mungu, mali yangu hii nimewadhulumu ndugu zangu, utasema hivyo wewe kweli? Maana ndio useme ya Allah, tulisimama mahakamani mimi na kakaangu, alafu mimi nikamwajiri wakili, alafu wakili akanitetea mimi ndo nikapata. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ilitakiwa ndugu yako yule apate umpe mali yake, ende akapoteze au aibiwe, arudi tena kwako, umpe yako wewe, umpe yeye. Ndivyo ilivyotakiwa. Mnagawana, anachukua chake, anakwenda ananyang'anywa, anafanya biashara, anafilisika, anarudi kwako wewe kaka, unamwambia ndugu yangu, nitakupa nusu yako mimi. Hivi ndivyo ilivyotakiwa, lakini la, unamdhulumu ndugu, unasimama mahakamani dhidi ya ndugu yako wa damu, kaka yako, mama moja mama moja, dada yako, unaodhulumu. Siku ya Kiyama utamjibu nini Mwenyezi Mungu atakuuliza mali yako hii umeichumaje? Tayib, twende haraka haraka tumalize. Wakati mwingine watu wanakuwa mitihani kama tulivyosema. Kuna kisa kile nilikitoa, mtu mmoja, watu wawili walikuwa wako pande za Arabuni, haifai kutaja mji gani. Kaka wawili, mmoja mkubwa mmoja mdogo. Yule mmoja ni kipofu, haoni, wamezaliwa wawili. Yule ambaye ana macho yake akaoa. Baada ya kuoa ikawa lazima mchukue ndugu yake, sababu hana kumtazama yule kipofu. Alipooa ile mali waliorithi, akawa yeye ndo mtazamaji wa mali ile nyingi. Huyu mwanamke aliyemuoa huyu ni fisadi, akaanza kumtia maneno taratibu, wewe bwana, wewe mali nyingi hii itafika pale itabidi mgawane na ndugu yako. Mtu mwenyewe kipofu huyo atafanya nini? Atakuzidi, atapata kadha, mali itapotea. Akaanza kumtia maneno kila siku mwanamke yule. Na sisi wanaume wengine tulivyo, ukiambiwa I love you, I love you, I love you, basi mara mbili tatu tayari bwege umejia, sawa, asante basi, sawa baby, tumekwisha maskini. Kuch nahi. Kilegezewa mdomo na sauti, habari imekwisha. Baba zima la maraba minne limezubaa, basi asante. La haula wala quwwata. Basi huyu bwana maneno yakamwingia, akafanya mpango kutaka kumuua ndugu yake. Naam, akamuingiza ndani ya gari, na kule Arabuni kuna barabara nzuri ziko katika majangwa, katika majangwa. Akamuingiza ndani ya gari siku hiyo, akatoka na gari yake, yeye na ndugu yake tu, wanatembea kimya. Yule ndugu binadamu akahisi something's wrong, mbona kuna kitu cha kawaida. Akamwambia, kaka, mbona naona uko kimya, uongee kitu? Anyamaza. Ndugu yangu, tumekosa nini? Mbona mkali hivyo? Usitaisha bana. Akamkasirikia, alafu akamtemea mate ya uso. Yule kipofu akafuta macho na akasema, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kisha hisi akasema nini? Semeni Waislamu, akasema nini? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Maana ni kwamba akarifaa kesi ile akaipeleka kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala, akamfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni wakili wake. Mnaelewa? Wewe si una kesi, unatafuta wakili, yule wakili akishindwa unampelekea wakili mkubwa. Nani wakili mkubwa? Mwenyezi Mungu. Na mwenyewe anasema wakafa billahi wakila, anatosha Allah kuwa na akili. Akasema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Yule bwana akatia gari spidi ngapi anajua mwenyewe, akaenda tia spidi kweli kweli. Tamaki kaini imebasti, gari ikaroli ikaroli ikaroli.
Ilipokuja kutulia, steering ile imetoka pale, imekuja kumbana kifua, kafilia mbali pale pale, na yule bwana yule kipofu maskini karushwa toka dirishani, karushwa katika mchanga huko. Wamekuja watu mmoja kuwaokota, wameweka sawa. Mwanamke kule anasubiri good news, si mnanielewa eh? Yeye keshapika, keshalipika jungu la fitina. Ehe, anasubiri nini? Majibu. Mnaelewa eh? Kama jiko la stova, mume kajaa top, kaondoka pale na kwenda kulimaliza leo mke wangu watoto. Nikirudi hapa leo furaha tupu leo. Kwa hiyo mwanamke kakaa nyumbani anasubiri nini? Jawabu. Kila akitazama saa, tazama saa, piga simu haipokelewi. Mpaka mwisho napiga simu mara pap. Nani yuko hali kadha, na jambo kadha, ya ajali. Ajali. Salama lakini anambia kutoka ndio salama. Watu wawili walikuwa mmoja akafariki. Nani alifariki? Aliyekuwa akiendesha ile lori akafariki, na yule mwingine mzima yuko pembeni, yule kipofu. Yule mwanamke pale pale akapata heart attack, akafa. Hasbi Allahu, mali yote walikuwa na hasbi Allahu wa ni'mal. Ndugu zangu, nduguyo ni nduguyo. Wanasema Waarabu, akhaka akhaka inna man la akha lahu kasa'in ila al-haija bighairi silah. Nduguyo nduguyo aliyekuwa hana ndugu ni kama mtu anakwenda vitani bila ya kuwa na silaha. Wanasema Waarabu, akhaka akhaka, tahadhar, nduguyo nduguyo huyo. Man la akhu, inna man la akha lahu, hakika yule ambaye kwamba hana ndugu, kasa'in ila al-haija, ni kama mtu ambaye kwamba anakwenda vitani bighairi silah, bila kuwa na silaha. Maana yake ni kwamba atazidiwa, atapigwa, atabaki. Nduguyo nduguyo. Wa idha intasara ala akhika, ukimshinda nduguyo katika kesi mahakamani, tambua faman intasara ala ahadi, hukumshinda mtu yoyote, lakini umejishinda mwenyewe. Huyo ndio ndugu yako. Zanzibar kule kwetu kuna mtu mmoja alinuniana na nduguye, wamekosana. Huyu mdogo kamkosa mkubwa na kamkosea kweli. Huyu mkubwa akakasirika sana, hataki kumsikia, hataki salamu. Jamaa akatuma watu kwenda kumwomba, jamani, nimekosa mimi, muombe kakangu samahani, nimekosea mimi, ni binadamu, bahati mbaya kaka, hataki chochote kuhusu ndugu yake. Basi siku hiyo akakurupuka tu, wanasema Waswahili wenyewe, zikampanda. Akatoka akaenda kwa kaka yake, akagonga mlango, akafungua shemeji yake mke yule bwana. Kufungua, shemeji mwenyewe, bwana mkubwa yupo, yupo. Akapita akaingia ndani. Yule mwanamke akasema, nimwambie nini? Amemwambie ndugu yako kaja. Tumwambie nini? Mwambie ndugu yako kaja. Akaenda kumwambia bwana mkubwa akitoka kesha wapandisha tu. Tumekuja kutafuta nini hapa? Sema kufika tukumuona, ehe, umekuja na uso gani hapa wewe? Huyu bwana mdogo kweli kakosea, ndio binadamu. Keshaomba samahani mara kadhaa, keshatuma watu, yule bwana kakataa. Leo kaja mwenyewe, kaja kuliripua. Anamwambia hivi, umekuja na uso gani hapa? Sikiliza huyu bwana akamwambia, nimekuja na uso huu unauona, uso ambao ewe kaka yangu, nimekuja na uso unauona, uso ambao namsujudia Mwenyezi Mungu mara tano, na Mtume kaahidi kwamba atanifutia dhambi zangu kwa sababu ya uso huu ambao namsujudia mara tano. Naam. Hii hadithi sahihi, Mtume akasema kwamba mtu akisali swala tano kutwa nzima ni kama mtu ambaye kwamba kaekewa mto nje, anakoga, anaondoa uchafu wote. Ni kwamba anasema dhambi zake kwa mtu ataswali swala zake za tano kila siku kwa uso wake ule ule. Sasa kama vile uso huu ambao kwamba namsujudia Mwenyezi Mungu mara tano ananisamehe, ndio uso uliokuja nao kwako. Muislamu ndio Muislamu. Yule bwana alipoambiwa kwamba uso huu ambao Mwenyezi Mungu anasamehe ndio nimekuja nao kwako, pale pale mabega yaliporomoka. Ndugu yangu, maana ikiwa Mwenyezi Mungu anasamehe kwa uso huu, wewe nani usisamehe? Ndio Kiswahili chenyewe. Ambia, ndugu yangu nisamehe bwana. Shetani, ibilisi, bahati mbaya bwana.
Akaporomoka, akamkumbatia, wakalia, yakawa yamekwisha. Hivyo ndivyo ndugu ambao watakiwa wao. Nikaribie kumaliza. Nabii Musa alituma kwa Bani Israeli, alituma kwa Firaun, alituma kwa watu ambao walikuwa wakishirikisha Mwenyezi Mungu. Akafanya kazi kubwa sana ya kuwatoa watu katika ushirikina kwenda katika at-tauhid. Akafanya kazi kubwa sana mpaka ikafika pahala watu wote wakaelekea katika njia nzuri, wakawa waumini. Nabii Musa alipoondoka kawaacha watu wako vizuri sana katika tauhidi. Akenda kusema na Mwenyezi Mungu, akamwacha Harun kaka yake pamoja na waumini. Qur'an nasema Mwenyezi Mungu Jalla waala akaamua kwa makusudi mazima kuwapa mtihani Bani Israeli baada ya kuwa washaamini, kawapa mtihani. Allah anasema nini? Fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika. Allah anasema tumewatia mtihani watu wako Musa baada yako wewe, lakini mtihani huu wa adallahum Samiri, Samiri akawapoteza. Allah anahadithia anasema farajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Nabii Musa aliporudi akawakuta watu wake wamesahau mafundisho yake yote ya Mwenyezi Mungu, wametengeneza sanamu, wanaliabudia sanamu lile, akakasirika sana. Na Nabii Musa alikuwa ni mtume mwenye jazba, si mtu wa kumchezea kabisa. Mkijibizana maneno ya kwanza ya pili anakuingia mongoni. Kama mnakumbuka katika kisa kimoja alikwenda kukuta watu wanapigana. Nini kafanya? Kamtwanga bonge la kofi yule mmoja. Faqadha alayka, kamaliza. Ile kofi limuua. Ndio Nabii Musa huyo. Anakupa hoja na dalili. Ukijibu hoja dalili, ukimejia upuuzi na kumaliza. Hakuna mambo kushinda na sana bure. Sasa alipokuja akamkuta nduguye Nabii kakake Nabii Harun, ndo kaka Nabii Harun ndo mkubwa, kashindwa kwa control Bani Israeli mpaka wameabudia masanamu. Nabii Musa Allah anasema akarudi hali ya kuwa amekasirika sana, asifa na juta, anaona kwa nini nikamwacha Harun, nimekuamini na watu hawa waumini, nimepata tabu, nimewatoa katika ushirikina, nimewatoa katika kumwabudu Firauni, nimewatoa katika utumwa, kazi ya muda mrefu sana nimekuachia waumini safi safina, umeshindwa Harun, umeniangusha ndugu yangu. Akamwingia mongoni. Vizuri sana. Ya Harun, ewe Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, nini kilikuzuia wewe baada ya kuona hao wamepotea? Nabii Musa anamwambia Nabii Harun. Nabii Harun akajibu, ya qaumi innama, alisema niliwaambia hawa watu kwamba nyie. Nabii Harun alikuwa mpole pole sana, ndio maana mpaka na mtume akamfananisha Nabii Harun na mmoja katika masahaba zake. Nabii Harun alipona Nabii Musa akakasirika mno, na yeye ndugu yake anamjua vizuri, akamwambia yabna umma la ta'khudh bi lihiyati, usinikabe, usiniingie maongoni, usinishike ndevu zangu, wala birasi, usinishike kichwa, maana usinikabe, we hujui. Innal qauma stad'afuni, watu walinizidi, wakanizidi kwa maneno na hoja, wakadu yaktuluna, wakataka kuniua hao watu. Wewe ulikuwa hupo, usije tu ukavamia kunilaumu. Fala tushmit bi al-a'da, usiwasaidie maadui ukasema kwamba Musa na nduguye wanafanya nini, wanagombana. Ndio yale tunasema mwanzo, ukigombana na nduguyo maadui wanafanya nini? Wanafurahi. Fala tushmit bi al-a'da, usiwafaidishe usiwafurahishe maadui zetu. Wala taj'alni ma'a alqaumi dhalimin. Na Nabii Musa kama mnavyojua na Harun walikuwa ndugu, baba mmoja mama mmoja. Nabii Harun mkubwa, Nabii Musa mdogo. Akamwambia yabna umma, ewe mtoto wa mama yangu. Unajua maana yake nini? Kwa sababu mama ndio jambo la huruma, baba na mama wao, lakini yabna umma, ewe mtoto wa mama yangu, ewe ndugu yangu, wewe tulozaliwa pamoja tumbo moja, usifanye hivi. Inni khashitu, mimi nilikuwa naogopa antakula farrakta baina bani Israila, pakasema kwamba Nabii Musa akafanya mambo mazuri, kawaleta bani Israili pamoja mpaka wamekuwa kitu kimoja. Alipokuja Haruni yeye ndo kafanya nini? Kawatawanya. Hili ndio nilikuwa naliogopa mimi. Nabii Musa, walam tadhkur qaumi, usiruke La kusikiliza, nisikilize kwanza. Akamsikiliza. Alipomsikiliza akasema, Mwenyezi Mungu anasema falamma sakata an Musa alghadaba, Nabii Musa hasira ziliposhuka akamsamehe ndugu yake, si akamsamehe tu, mwisho kamwombea dua, rabbi ighfirli wa li akhi, ya Allah nisamehe mimi na ndugu yangu. Hao ndio ndugu, ndugu zangu, hao ndio ndugu. Musa kawafanya watu katika tauhidi moja, wamekuwa kitu kimoja. Harun kashindwa kwa kontroli mpaka wamekwenda kuabudu sanamu, kakasirika sana Musa. Lakini baada ya kumsikiza ndugu yake, mwisho anasema nini? Rabbi ighfirli wa li akhi, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi ndugu yangu, waadkhilna, na vile tuingize katika rehema zako. Akamsamehe, tatizo limekwisha. Hivi ndivyo ndugu watakiwa wawe. Kuna tatizo lisemwe, lielezwe, wafahamiane, na baada ya hapo wasameheane, jambo limekwisha. Katika watu wanaorithi, ndugu anakurithi, ndugu huyo atakuja kuwa walii wa mwanao, na kama mwanamke, ndugu huyo anakuwa ni walii wako. Vipi unagombana na ndugu yako? Na ndugu zangu, Al-Hasan mjukuu wa Mtume Zaid al-Abidin Ali ibn Hasan alikuwa anamuhusia mwanawe, anamwambia hivi: ewe ndugu mwanangu, ya bunayya la tashabna qati' rahim, usimfanye rafiki mtu ambaye kwamba anakata udugu, anagombana na ndugu zake, usimfanye rafiki yako. Ndugu zangu, mnanisikia? Lakini huyu mjukuu wa nani? Wa Mtume, anampa mawaidha mwanawe, mwanangu, usimfanye rafiki yako mtu ambaye kwamba anagombana na ndugu zake. Fa inni wajadtuhu mal'unan, mimi nimeona mtu kama huyu kalaaniwa ndani ya Qur'ani, fi kitabillahi fi thalathati mawatini, katika sehemu tatu katika Qur'ani kalaaniwa mtu ambaye kwamba anagombana na nduguye. La ilaha illallah. Zain al-Abidin yuko anasema maneno haya, usimfanye rafiki mtu ambaye kwamba anagombana na ndugu zake. Mimi nimeona katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kalaaniwa mara tatu, sehemu tatu tofauti. Nimalize katika kisa cha Nabii Yusuf, kama mtakumbuka, yalipokwisha mambo yote, Nabii Yusuf kama mfalme, wamekuja wale ndugu zake wakataka kuja kununua chakula. Nabii Yusuf yule ndugu yake akiitwa Binyamin akataka kumbakisha, akatia kile kipimo cha kupimia katika mkoba wake. Ndugu yule baada ya umekwenda pahala ni mgeni, ndio kwanza siku ya kwanza umeshuka, alafu watu wamesachiwa mbele za watu, alafu kile kilichoibiwa kinaonekana katika mfuko wako, utakuwa na hali gani wewe? Waislamu mnanisikia, lakini hampiga kelele. Na Waislamu mnanielewa? Piga picha, umesafiri, umekwenda Dubai, umeshuka airport, mnaambiwa jamani, katika ndege kuna headphone imeibiwa. Huu ni mfano Headphone ya shirika la ndege la Dubai nini? Sijui inaitwaje sijui. Na Imarati. Headphone ya Imarati imeibiwa. Inapitikana search pale. Wewe mara yako ya kwanza hiyo. Unafunguliwa mkoba wako, unakuta katika mkoba wako imetolewa. Wewe hali yako itakuwaje? Itakuwa vipi? Hali mbaya sana. Na ndugu zake nao wakaondoka. Binyamin, jambo la kwanza anaambiwa na nduguye Musa na Yusufu, anamwambia nini? Inni ana akhuka, mimi ndio ndugu yako. Jambo la kwanza kabisa, sio wewe si mwizi, haijaibiwa, umefanya triki upate kubakia. Yote haya yatakuja baadaye. Jambo la kwanza kabisa, inni ana akhuka, mimi nduguyo. Ile kuambiwa mimi ndugu yako, hofu yote imeondoka. Yani kama wewe umekamata pale Dubai, adhallahu min dhalika, alafu yule askari mkubwa kabisa yule na mavio vio anakuja kuambia bwana wewe unanijua, tena anakusamisha Kiswahili, bwana unajua mimi asitumi mimi ndugu yako tulikuwa pale pamoja katika koo, Nafikiri madenda atakutoka kwa furaha. Jambo la kwanza namwambia inni ana akhuka, mimi ni ndugu yako. Fala tabtais bima kanu ya'maluna, usihuzunike kwa waliofanya hawa. Umeona lile neno la kuwa mimi ni ndugu yako peke yake limemtoa nini? Hofu na wahka. Nabii na Ibn Yamin. Mwenyezi Mungu atueleze kama hivi.
Mwenyezi Mungu Jalla waala alipotaka kumpa Nabii Musa msaada alimwambia maneno haya, sanashuddu adudaka bi akhika, tutakutia nguvu tutakupa nguvu kwa ndugu yako. Adud kwa Kiarabu ni sehemu hii hapa ambayo baina ya mkono na bega inaitwa adud yako. Kwa maana kwamba bila ya adud hakuna mkono. Mkono hauna maana kama si hapo. Ndio maana Allah akasema sanashuddu adudaka bi akhika, tutakutia nguvu mkono wako kwa hili bega hili hapa. Tumeelewana eh? Naomba tumalize kwa kutaja nukta kiasi ya 5 6, haki za ndugu. Nisame nimezidisha kidogo muda. Haki za ndugu. Haki za ndugu ni nyingi ndugu yangu, ndugu zangu. Lakini tujaje zile ambazo kwamba ni nyepesi na common. Kwanza kabisa al-ihsanu ilayhi, unatakiwa ndugu zako mara zote umfanye nini? Umfanyie wema. Kaka yako kila inapowezekana, katika kila jambo jitahidi kumtanguliza nani? Ndugu yako. Katika kila jambo. Kama ni kuozesha mwambie awe kaka wewe mkubwa. Na kama ni mdogo mwambie wewe mdogo utafanya zaidi. Yaani wewe mara zote jiweke nini chini. Mtume akasema kwamba ukijiweka chini kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anakunyanyua. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Atakayefanya tawadhu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Allah atamnyanyua. Kwa hivyo mara zote wewe jaribu kumnyanyua ndugu yako kuwa chini, Mwenyezi Mungu atakunyanyua. Nabii Musa si alisema kumwambia Mwenyezi Mungu? Harun akamwambia nini? Huwa afsahu minni, huyu jamaa hodari kwa kuongea kuliko mimi. Anampamba ndugu yake kuliko yeye. Tumeelewana eh? Kwa hivyo katika haki za udugu, jambo la kwanza kabisa jitahidi sana kumfanyia ihsani ndugu yako. Jambo la pili ndugu zangu, addu'a. Jitahidi kumwombea dua ndugu yako kila mara, na hasa hasa ikiwa hayupo. Na kama akikosa mara nyingi, we fanya kama huna ishi yote, ishi kwa Mwenyezi Mungu. Kumbuka Nabii Musa alisema nini? Rabbi ighfirli wa akhi, nisamehe mimi na nani na ndugu zangu. Na Yusuf alisema vile vile, la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum, Mwenyezi Mungu atasamehe. Yaani wewe kwa kuwa hakuna chochote, wewe hofu yako Mwenyezi Mungu, dua na ndugu yako, Mungu atakusamehe, Mungu atakusamehe, Mungu atakuachia wewe. Addu'a. Jambo la tatu, at-taghaful wat-tasamuhu, kudharau na kufumbia macho mambo madogo madogo baina yako na ndugu yako, kwa sababu sisi sio malaika, ni binadamu, kukosa ni lazima. Sasa sio ndugu yako akikosa tu unafanya kama nyoka akakutafuna. Hapana. Ndugu yako akikukosea ni kama vile maji yamemwagika chooni, unapiga deki tu, sio issue. Tena tarajia sasa kama ndugu yako ndo akukosea ukamsamehe. Ni kama vile mtoto mchanga kakojoa katika mkono wako, sio issue. Huwezi kuanza kuandika vitabu hivi, mtoto kakojoa, jamani njoni msikilize mtoto, wewe ni kama wazimu. Sasa mtoto kama hajakojoa afanye nini? Kwa hiyo ndugu yako kama hajakukosea akamkosea nani? Jamaa, mnanielewa ndugu zangu? Naam? Mnanielewa? Yaani huu mdomo huu na meno. Haya meno kama yakikosea, yakitafuna mdomo, kesi iko wapi? Watakaje atafune mguu, hayafiki katika mguu meno. Yaani wewe utakuwa mwehu ukifungua mguu wako unapeleka nini mguu, kidole cha mguu unapeleka kinywani, nataka kukosea nitafune kidole, utakuwa wewe mwehu. Mtu ukosea akatafuna nini? Ulimi au mdomo wake. Anamlaumu mtu. Sasa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ndugu yako akikosea ni jambo la kawaida, sio issue, usichukue issue, katika jambo la kawaida kabisa. Sio issue kabisa. Kwa hiyo mara zote jitahidi atasamuhu, mchukulie ndugu yako, msamehe. Maisha yenyewe mafupi, dhiki zimekuwa nyingi, tabu zimekuwa nyingi, na pengine wewe ndo mkubwa, pengine wewe una kitu, pengine wewe una elimu, pengine wewe maarufu. Mchukulie ndugu yako kama chochote, si kama hafanyi chochote, na kila kitu mtangulize yeye. Kama Nabii Musa alivyowachukua ndugu zake akawaleta akawatawalisha. Jambo la nne ndugu zangu, al-i'tirafu bifadlihi, jitahidi kutambua fadhila za nduguyo, usiwe hasidi. Kama nduguyo ana ilmu, mtangulize katika pahala pake. Tumeelewana eh? Kama hodari wa kusema, mtangulize katika pahala pake. Usiwe mtu mwenye kumdunisha.
Tumeona Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana, ndugu yangu Harun yeye hodari wa kuongea. Mnajua kwa nini Harun alikuwa hodari? Waislamu mbona hamjibu jamani? Mnajua kwa nini Harun alikuwa hodari kuliko Nabii Musa katika kuongea? Naam, alikuwa fasaha ndio. Kwa sababu gani? Naam, alikuwa na kifefe. Hiyo sababu moja. Sababu ya pili, sikilizeni. Firauni aliambiwa na wachawi wake kwamba bwana wewe, atakuja mtoto atazaliwa hapa, atakuja kupindua ufalme wako. Firauni akaanza kuchinja chinja, kachinja maelfu ya watoto wanaume. Na yule mtoto alipokuja kamchukua kabla ya mwenyewe. Jamaa, mnaelewa? Lakini mbona hamcheki jambo la kuchekesha? Yaani wewe kitu una hofu nacho, unapita ukiua, unamwaga damu za watu, alafu kile yule mtu anakuja ati wewe unamchukua unamlia mwenyewe. Sasa hii akili gani? Lakini Mwenyezi Mungu idha ata shay'an yaqulu kun fayakun. Sasa Nabii Musa akalelewa katika nyumba ya Firauni, katika palace. Harun kalelewa mitaani kama mimi na wewe, kacheza gololi, kacheza karata, kasukumwa, kacheza politi. Kwa hivyo yale mambo ya kimitaani mitaani, kuongea, kubishana, yale kwake yeye si mageni. Si mnaelewa sijui? Nabii Musa yeye alikuwa katika palace. Hakuna mtu wa kubishia kule. Wewe unajeuri gani kwenda kubishana na mtoto wa mfalme? Huwezi. Lakini Haruni yeye alikuwa mitaani huko, piga nikupige, nenda huku rudi huku, anguka, toka kidonda, cheza mpira, fukuzwa. Haruni alikuwa nimesha. Kwa hivyo akawa yeye hodari zaidi katika kudili na mambo ya watu. Jambo la mwisho ndugu zangu, la tano, adifaa anhu. Jitahidi sana katika maisha yako kumkinga ndugu yako. Usiwe mtu wa kumwangamiza, uwe mtu wa kumsaidia katika kila hali. Na hiyo ndio maana ya udugu. Hiyo ndio faida ya udugu, ni kuteteana, ni kumsaidia, ni kumjenga. Ifike pahala useme sasa kama mimi nina gari tatu, ndugu yangu hata moja hana. Hapana, hii moja nampa ndugu yangu. Mke akisema lakini mume wangu, mwambie tafadhali bibi, tafadhali sana. Tulipokuwa wadogo, huyu ndo alikuwa akinishika mkono mimi akinipeleka skuli. Huyu ndo alikuwa akinishika mkono akinipeleka chuoni. Huyu ndo alikuwa kadha, huyu ndo alionisomesha mimi, huyu ndo alionisimamia kadha kadha kadha, unasimamia. Inshallah, natumai kwa haya matano yanatosha. Naomba nimalize kwa kusoma shairi langu moja nimetayarisha fupi, beti mbili tatu. Shairi lasema hivi: ndugu wasiopendana wananishangaza sana. Ndugu wasiopendana huwa wananishangaza sana, hasa wanapokanana huku wakiapizana, tena wakitukanana na maneno kubezana. Ndugu wasiopendana wananishangaza sana. Yaani waweza kuta wametoka tumbo moja, ila wanapojisuta utaviona vioja, wanapelekana mpaka koti kuvunja wao umoja. Ndugu wasiopendana wananishangaza sana. Mabaya wanapangiana kama wasisemezane, vijembe wanarushiana na mengine pengine wanarogana, vivyo wanakimbiana, wakifa wasizikane. Ndugu wasiopendana wananishangaza sana. Mmoja akiugua nduguye anafurahia, Mola akimchukua aliyebaki ati analia, kilio anakiangua, kwikwi kugugumia. Ndugu wasiopendana wananichanganya sana. Mazikoni anakwenda huku moyo unaungua, ndugu asiyempenda kesha tangulii kesha iaga dunia. Chuki walioipanda vipi wataifungua? Ndugu wasiopendana wanashangaza sana. Muhadhara namaliza, bali ndugu pendaneni, ujumbe wangu watosha, kazi kaufanyieni. Ndugu ni hazina tosha, jambo hilo eleweni. Ndugu wasiopendana wanashangaza sana. Asalamu alaykum. Sasa Ali njoo.